Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka situation ambayo alifanyaga Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana alifanya kitu ambacho kidogo kilikuwa cha kushangaza watu. Maana aliamua kuingia gharama ili mradi tu ujumbe wake ufike kwa mpenzi wake, na hii issue ilianzishwa na Zamaradi. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna kipindi fulani hivi kile cha Valentines, kama sikosei, ilikuwa ni kipindi cha Valentines. Sasa katika Valentines bwana, ni kwamba Zamaradi aliamua kwenda kukodi bango na akaweka picha ya mpenzi wake. Umeona bwana, ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline mpaka katika televisheni za nchini Asia huko barani Asia ziliripoti kuhusiana na kitendo ambacho alikuwa amekifanya Zamaradi kununua billboard, yani lile bango la barabarani na kuweka picha ya mpenzi wake na kumuishi happy Valentines. And then akaja kumfanyia surprise siku hiyo usiku, akaenda kumuonyesha lile bango la billboard ambalo alikuwa ameweka picha yake, na kiukweli ilikuwa ni moja kati ya story ambazo watu wengi sana walikuwa surprised, watu wengi sana walikuwa impressed na kitu ambacho Zamaradi alichokifanya, ili mradi tu kuonyesha upendo kwa mpenzi wake. Lakini ukiachana hilo, vile vile ni kwamba Zamaradi bwana alivyofanya vile, ile issue ilikuwa covered katika news nyingi sana, ni katika televisheni nyingi sana mpaka Kenya, Uganda na nchi nyingine za Afrika, mpaka mabara mengine huko ya Ulaya, Asia waliripoti kuhusiana na hiyo issue. Lakini baada ya Zamaradi kufanya hivyo, tukaja tukamuona pia Harmonize Konde Boy aliingia katika changamoto za kimapenzi kipindi ambacho alivyozinguana na Kajala. Nadhani utakuwa unakumbuka kuna kipindi ambacho Konde Boy bwana alizingua kidogo kwenye issue ya mahusiano yake yeye na Kajala, na kilichotokea ilikuwa ni makosa makubwa sana ambayo Konde aliyafanya, na kiukweli ni kwamba yalipelekea Harmonize aanze kuteseka sana ili mradi tu apate msamaha kutoka kwa Kajala. Umeona bwana? Kwa hiyo Harmonize wakati anatafuta msamaha kutoka kwa Kajala bwana, ikabidi akafikia hatua, alipitia hatua nyingi sana. Alinunua maua, akaona kimya, akaomba msamaha kwa kupitia maua hola. Akanunua vitu vya gold, accessories za gold, lakini pia kimya. Baada ya kununua zile accessories ni kwamba tukamwona Harmonize bwana akaamua sasa mpaka kutengeneza nyimbo. Umeona eh? Lakini pia hola, akaenda mpaka kwenye media akalia lia sana, lakini at the end of the day tukaona na yeye pia akanunua bango la Kinondoni pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam, akabandika picha yake na Kajala akiwa anaomba msamaha. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Harmonize alifanya, alifikia lengo hizo, lakini pia na yenyewe pia kupata msamaha huo, na ikabidi mpaka anunue renji mbili na kuandika kabisa na kusajili kwa jina la Kajala. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Harmonize na Kajala. Lakini ukiachana na hiyo situation bwana, kitu kingine ambacho tumekuja kukishuhudia bwana this time around ni kwamba DJ ALLY B naye ambaye ni moja kati ya ma DJ maarufu sana hapa Tanzania, na yeye naye pia amefanya the same thing. Sasa kitu ambacho amekifanya ALLY B bwana kimeleta shida. Yani kitu ambacho amekifanya ALLY B kimeleta shida, japokuwa na yeye pia amefuata nyayo za Harmonize, lakini kwa upande wake yeye ALLY B amefanya kwa utofauti kidogo, jambo ambalo limeleta mjadala mzito sana mitandaoni na watu wengi sana wamelizungumzia hilo swala wakiwa wanamkosoa ALLY B kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa mujibu wa jambo ambalo amelifanya ALLY B bwana, ni kwamba yeye pia ameenda kununua bango kwa ajili ya kumwomba msamaha mkewe. Tunafahamu hivyo kwamba ALLY B ana mpenzi wake anaitwa Mama Simba. Sasa yeye pia ALLY B bwana ameenda kununua bango kwa ajili ya kumwomba msamaha Mama Simba, kitu ambacho watu wameona okay, ilikuwa ni idea nzuri initially tokea mwanzo. Kufanya hivyo ni kitu kizuri, kinaweza kikaimpress mpenzi wake na akajisikia vizuri, akajisikia amani, na huenda kama kosa sio kubwa kiasi hicho akarudisha moyo nyuma na akamsamehe na mambo mengine akaendelea. Lakini sasa ALLY B ameenda kubandika picha yake yeye mwenyewe, alafu akaandika pale Mama Simba I'm sorry. Umeona bwana eh? Sasa wadau bwana wameanza kujiuliza kwamba imekuwaje ALLY B anamuomba msamaha mkewe, lakini pale katika picha ameweka picha yake yeye.
Akiwa ameshika maua, alafu kaandika pale juu Mama Simba I'm sorry. Umeona eh? Kwa hiyo wadau bwana wakaanza kujiuliza kwamba alichokifanya Ally B ni kama vile tu anajipromote yeye mwenyewe, kwa sababu haiwezekani awe anamwomba msamaha mkewe alafu ameenda kuweka picha yake yeye. Umeona bwana. Kwa hiyo hilo wengine wanasema kwamba ni kosa lingine. Kama alikuwa anamuomba msamaha Mama Simba, basi pale angeweka picha ya Mama Simba au angeweka picha ya kwake yeye na Mama Simba. Umeona kama the way ambavyo HARMONIZE alivyokuwa amefanya, aliwekaga picha ya kwake yeye na Kajala. Umeona bwana. Lakini huku kwa upande wa Ally B ameenda kuweka picha yake yeye mwenyewe pale juu kwenye bango. Kwa sasa hapa bwana, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo na maoni yamekuwa ni mengi. Ngoja kwanza nikuelekeze baadhi ya page hapa zilivyoripoti. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba sema Mama Simba ndio alitakiwa kukaa pale kwenye bango na sio wewe. Mtenda kosa au mnasemaje wadau? Sasa hapa ndipo wadau wamekuja kuweka comment zaidi ya 100. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba hasa mbona amekaa yeye? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kama Mama Simba anasalitiwa na umbo lake lote ile alilokuwa nalo, mimi ni nani nisisalitiwe? DJ nisindikize na wimbo wa wowote wa Mbosso. Kuna mtu ameandika hivyo. Huyu anaitwa Arabic Dress Design. Naona huyu mtu bwana ni mtu wa vituko kweli kweli, kwa kitu ambacho ameposti hapa. Hii comment imechekesha watu wengi sana. Anasema kwamba kama Mama Simba, nadhani watu wengi sana wanamfahamu Mama Simba jinsi alivyo, yuko na bonge moja la shepu. Anasema kwamba kama Mama Simba amesalitiwa mpaka Ally B ameanza kuomba msamaha baada ya kufanya makosa hayo, maana watu wamesha assume kwamba kama Ally B anamuomba msamaha Mama Simba, ina maana kwamba Mama Simba amesalitiwa. Umeona bwana. Sasa anasema huyu, anasema kwamba kama Mama Simba na shepu yote aliyokuwa nayo amesalitiwa, yeye ni nani? Alafu akamalizia kwamba DJ nisindikize na wimbo wote wa Mbosso. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Rabi Ernest anasema kwamba bwana, hii ndiyo shida ya kutoomba ushauri. Sasa kajiweka yeye baada ya kumweka Mama Simba. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Aha, kwa mtu mwingine hapa kwamba kiukweli uhuru umepitiliza kweli yani. Kwa mtu anasema tatizo ni kwamba Mama Simba hajulikani. Lakini ukiachana na huyo, kuna mtu mwingine amesema kwamba kwani huyu DJ Ally B angeweka picha ya Mama Simba akiwa amegeukia nyuma kungekuwa kuna shida gani? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba si ndio hapo sasa, yani kajiweka yeye. Yani hapo kwa kifupi, kama amejiposti, amejiweka yeye mwenyewe kwenye bango afu anamuomba msamaha Mama Simba, hilo ni kosa la pili amelifanya Mama Simba. Shikilia hapo hapo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Mama Simba asimsamee Ally B. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mbona kajiweka yeye sasa? Kiukweli huyu Mama Simba wala sikubali huu msamaha. Kwa mtu amekuja kusuggest hivyo kwamba Ally B amejiposti yeye mwenyewe, kwa amemwambia kwamba Mama Simba bwana asikubali huo msamaha wa DJ Ally B kwa sababu ameenda kujiposti yeye mwenyewe. Kama alikuwa anaomba msamaha, basi ilitakiwa amuombe msamaha kwa kuweka picha ya Mama Simba pale juu. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba bwana, Ijumaa imefika jamani. Kwa mtu akasema bwana Ally B, nyanya zote unahangaika nini kijana wangu? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Comments ni nyingi, wadau ni wengi wamekuja kuweka maoni yao, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.